Leo katika Milele Breakfast.
Mada. Madai haya yanachukua mkondo mwingine mpya kabisa, wakati PS Kibicho ambaye alikuwa ametajwa kama mmoja wa wale waliokutana la mada akienda DCI mwenyewe kumshtaki Ruto. Mshtakiwa anageuka na kuwa mshtaki. Wanasema now Kibicho reports Ruto to police. Internal Security PS, one of those mentioned in a yet to be authenticated letter alleging plot to assassinate the DP, files harassment complaint against country's second in command. Sasa hivi inasemekana kwamba kumeanza kuzuka tena afisi ya Kibicho na afisi ya DP zikianza kuleta ushindani. Maanake wakati mmoja walikuwa pale airport JKIA kwenda kumpokea Rais Uhuru Kenyatta, na DP akazua gumzo pale kumuuliza ni vipi wewe katika mipango yangu ya kusafiri katika maeneo tofauti tofauti nchini sipati ujumbe wa serikali. Katika mikutano yangu mimi ni DP wa taifa la Kenya, sipati ujumbe wa serikali kivipi?
Nasikia ilikuwa mbaya.
Kibicho akasema pia mimi jamani, amunipatie tinari yenu, amsemi ofisi ya DP, niambieni mnaenda wapi, let me know in advance mnaenda wapi. Ilikuwa ni purukushani pale mbele ya
Nasikia Mwatete ndiye akasonga karibu pale, ndio akamwambia cheza chini, cheza chini, rais yuko hapa.
Iza usa boss anakuja, boss anakuja. Let's change the mood, let's change the mood. Eh? Rais anakuja, rais anaingia anytime.
Nasikia maslap karibu zitembee pale, ngumi tu. Unajua daktari nao ni boxer, Kibicho nao unajua alipiga karate, sasa ilikuwa ni kickboxing. Daktari akavuruta moja, Kibicho akablock. Mwatete akamwambia tulieni, tulieni, wacha rais aingie, napanga ngumi next week.
Hold, hold, hold. Tumpokee kwanza.
Unaona Kibicho
Usiniulize hilo swali. Sitaki.
na DP wakiamua ngumi, nani unaona anaweza amua?
Usiniulize hilo swali. The Standard wanasema Ruto snaps.
Mimi naona Kibicho anaweza pigwa kwa sababu unajua daktari ni marathona.
Daktari ni marathona.
Yeye ni mtu anakimbia hata ile marathon ile ya nini,
Kwa hivyo anaweza kukimbia. Kwa hivyo anaweza kukimbia.
akona anaweza weka nguvu kwa muda, pumzi, pumzi.
All right. Ana pumzi ya kuleta war.
Anaweza enda round 10 rounds.
All right. The Standard wanasema hapa katika gazeti hili la Standard kwamba Kibicho pia wanasema now wants Ruto investigated, ndio story pia iko pale. Alafu wanasema mystery of 67 billion paid to workers by State Department. Masuala ya pia ukaguzi wa hela pale yanamulikwa kwenye gazeti hili. Pale chini wanasema it's now or never for Harambee Stars. It's now or never. Match day.
Leo ndio siku ya kuamua.
Mbivu na mbichi.
Yeah.
Kama ipo ipo, kama haipo haipo.
Na wakipigwa hii ya leo, wawachane tu na hiyo ya mwisho, warudi tu nyumbani, warudi.
Alright, warudi tu nyumbani. Hakuna haja ya hasara.
Ay, manake unajua tuko na Senegal next. Tanzania wakitupiga tunaenda kutafutia Senegal nini? Tanzania wakitupiga tunaenda kutafutia Senegal nini? Nao Senegal ndio walipiga Tanzania mbili,
Na mimi nataka kama ni ushindi wa Tanzania leo usiku, usiwe ushindi wa chini ya mabao mawili.
wapigwe tatu kupanda, tatu kupanda, heshima idumu.
Hivyo hivyo tu, tatu kupanda, heshima idumu kabisa. Manake tayari Mondi ashatoa kanyaga.
Ai,
Sijui watatuambia nini.
sijui itakuwa vipi jamani.
Daily Nation wanasema police turn to FBI in Ruto murder saga. FBI wameshughulishwa sana katika masuala ya uchunguzi katika taifa letu la Kenya. Ndio taarifa ambayo inapewa kipaumbele hapa. Lakini sijaona FBI mimi. Huwa wako tu hawaonekani.
FBI sio watu wa kuonekana. Kama unakumbuka ile movie yao ya mwisho inaitwa Rambo 4.
Rambo 4.
FBI ni watu wa kukuja chini kwa chini, submarine. Ni watu waoni kama hapa wako hapa ndani kwa studio hapa wanne, macho yako ndio haiwezi waona kabisa.
Hapa kuna FBI tayari. Lakini wako hapa.
Usiongee mbaya.
Pewa gazeti lako la PD ujisomee upate uhondo kamili.